A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabia hatari tunayofanya kila siku inayopelekea kusambaa majini na mashaitani majumbani mwetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha dhidi ya shetani aliyelaaniwa, kama ambavyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza kujiwekea kinga dhidi ya ibilisi huyu rajimi kwa kumlaani, kwa kujikinga, kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kuna mambo ambayo Waislamu wanayafanya matendo hayo ambayo hupelekea kusambaa kwa mashetani na majini ndani ya nyumba. Jambo la kufahamika ni kwamba majini wanapenda sehemu chafu na zenye mazingira ya hovyo, kama ambavyo mjumbe wa Allah anavyotutahadharisha kuacha mlango wa chooni ukiwa wazi, kwa sababu choo ni nyumba ya majini na mashaitani. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, hakika viumbe hawa wachafu wameenea kila kona ya dunia, hivyo ikiwa mmoja wenu ataingia chooni, basi aseme maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa hapo mwanadamu atakuwa amejiwekea ulinzi kwa Mola wake mtukufu na kujikinga dhidi ya uchafu wa mashetani na majini, kwa sababu sehemu hizi ni makazi ya shetani. Hivyo yatupasa kujikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya viumbe hao. Yote hayo ni ili tuepuke al-khubuth, uchafu ambao ni shari ya shetani, na wala tusipatwe na al-khaba'ith ambayo ni vitimbi vya shetani rajim. Tambua kuwa unapofunga mlango ukiwa unamdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, kutakuepushia kuvamiwa na viumbe hawa wachafu na kutakuepushia kuenea sehemu nyingine ya viumba mashetani hao. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mnapoamka au panapokucha, basi fungeni milango yenu, kwani mashaitani hawafungui milango iliyofungwa na ikiwa imesomewa dua kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine kutoka kwa Mtume amesema kwamba atakapotoka mmoja wenu nyumbani kwake na akasema Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, basi ataambiwa umeongoka na utalindwa na utaepushwa na kila aina ya shari za mashaitani na majini. Wakati huo shetani atasema, itawezekanaje kumfikia aliyeongoka na kupewa himaya na Mwenyezi Mungu na kuepushwa dhidi yetu? Na ikiwa mmoja wenu atamdhukuru Mwenyezi Mungu wakati anaingia nyumbani kwake na wakati anapotaka kula, basi shetani atawaambia wenzie, hakuna makazi yenu hapa wala chakula chenu katika nyumba hii. Kwa maana kwamba, na ikiwa ataingia bila kumdhukuru Mwenyezi Mungu na wakati wa kula, basi shetani atawaambia wenzie, hakika humu ndipo yalipo makazi yenu na chakula chenu. Ee Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunajikinga kwako kutokana na shetani aliyelaaniwa. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi wa mambo, na kutakieni usikivu mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.